Unajua hii ni Young Africans, sawa? Taifa zima Young Africans ikiwa inacheza wanajua kwamba leo burudani ya soka Tanzania inafanyika. Kwa hiyo sisi tuna mechi yetu ambayo ni ya kisasi. Tunahitaji tukalambe asali ikitoka mtini ya mbichi. Kwa nini mbichi? Sio ya kuletewa, it's not imported, yani ile ya kutoka kwenye mti Tabora. Tunataka tukailambe. Kwa hiyo tukasema kabla ya kwenda kule inabidi kwanza, sawa, huyu kijana ambaye ametamani kuja kutuletea ile mushkeli kidogo tumkande kwanza, tukabidi tuje tufanye naye mazoezi kama iliko other Young Africans kwamba tunaliheshimu sana kombe la CRDB kwa sababu ni kombe ambalo siku zote linatukuza, sawa, ni kombe ambalo linatupa manufaa sana Young Africans, ni kombe lenye thamani zuri la kupendeza. Kwa hiyo tukaona kwamba tuje tuendelee kulitendea haki sisi kama tuliokuwa mabingwa watetezi wa kombe hili. Tumempiga Tabora, nani anaitwa nani huyu? Songea, nimempiga goli mbili na goli ambazo ni tamu kabisa. Umeona assist kutoka kwa Pacome, goli amefunga Ikangalombo aka kiboko ya Mpanzu. Ikangalombo kiboko ya Mpanzu.
Hebu tafsiri hapo kwenye kiboko ya Mpanzu, tafsiri
Kiboko ya Mpanzu tunaona Ikangalombo ana mechi chache, angalia goli alizokuwa nazo, lakini Mpanzu ana mechi zaidi ya 16 lakini ana goli moja sijui mbili. Kwa tunaona kabisa Ikangalombo ni mtu ambaye ana uchu wa goli. Tunaona ana work rate kubwa uwanjani, anapambana. Tunamuona Ikangalombo ni mtu ambaye ana control nzuri, ball balance ipo. Kwa hiyo kutokana na kina Aziz Ki, kina Pacome tunaona anafanya makubwa.
kwamba Ikangalombo ukimlinganisha na Mpanzu mzani haulingani.
Hawezi kulingana. Tuweke stats chini. Ikangalombo hii mechi sijui ya 4 sijui ya 3. Goli ngapi? Mpanzu ana mechi ngapi? Ana goli ngapi?
Umeona balaa la Mpanzu.
Tuweke namba. Siku hizi football ni numbers bro. Sijui umeelewa? Namba zako zinasemaje? Sijui umeelewa? Unaona leo hii mechi, kila mechi anafunga Ikangalombo. Na sio kufunga magoli, anajiposition, anakaa kwenye nafasi za kufunga. Unamwona ni mtu ambaye hata kukaa na mabeki anaweza kuwamiliki. Leo kacheza kama striker. Sijui umeelewa? Lakini sisi tunamjua kama winga, ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi. Kwa mimi naona kwangu Mpanzu anakuofa winga tu peke yake. Lakini tunamuona Ikangalombo leo amecheza kama namba 9 na tunamuona siku zote anacheza kama wing. Sijui umeelewa? Kwa mimi naona huyu ndio kiboko ya huyo Mpanzu. Mimi nawaambiaje? Hawa wamekuja jamani, Simba oneni aibu. Watani zangu oneni aibu. Songea kaleta timu rafiki yangu, Songea kaja kucheza na Young Africans. Wewe umekimbiza timu. Sasa mimi oni langu ni moja. Mtani na kuomba, si unaamu na mimi, unatamani kucheza na mimi? Sawa, kupitia Wasafi Media Clouds na media zilizokuwepo hapa, sawa? Na kuomba jiandae, hakikisha unafanya vizuri CRDB, tukutane fainali ya CRDB, kwa sababu mimi kuingia fainali ya CRDB haina mashaka. Sisi ndio wawakilishi bora wa CRDB Tanzania.
Ila Simba una mashaka nayo kuingia fainali.
Sasa wewe kwa timu ile jana kacheza na yule dogo 2-1 karuhusu goli. Tena mechi inaonekana kabisa ni mechi ngumu kwao. Unaona anapelekewa moto.
Wao kwa hifadhi nguvu wanaenda kucheza kimataifa huko.
Kimataifa anaenda kufuturiwa huko. Simba anaenda kufutuliwa huko. Si umeelewa? Kwa sababu wale wanaenda kucheza hata Idi haijaisha ujue. Wale wanaenda kufutuliwa, mimi nakwambia. Kwa timu ile walikuwa nayo wajiangalie.
Lakini wao wana mkakati wa kuingia nusu safari hii. Mnaiona hiyo?
Mikakati inaweza ikawepo. Sijui umeelewa. Hata sisi tulikuwa na hiyo mikakati lakini haikufanikiwa. Kwa nini? Wao walicheza mechi yetu. Sijui umenielewa? Wao walicheza mechi yetu. Sasa sisi hatutocheza mechi yao. Ila quality yao na ubovu wao, sawa, utaenda kuwaonesha jinsi gani kwamba wao siku zote ni mwaka robo. Wataendelea kubaki robo na hakuna watakapokwenda. Mimi nakwambiaje? Hawa hakuna watakapokwenda.
Simba kwa kikosi lao lile watusui hapo sasa hivi.
Kwa kosi lipi? La Kibu Dennis, kwa kisu la Mutale, yule Shelkani. Jamani mimi nawaambiaje? Yang Ateba.
Ateba.
Yule bouncer sio Ateba. Wale yule bondia. Yule bondia sio mchezaji. Kwa mimi nawaambia siku zote hawa wanajaribu kuonesha kwamba wanahitaji sana Young Africans, lakini kiuhalisia hawakuitaka. Kama wangeitaka Young Africans wangekuja tarehe 8. Sijui umeelewa? Sasa hivi wanajaribu kutubembeleza tucheze nao. Sisi wakifuata matakwa yetu, viongozi wetu tumewatuma na tumewaambia matakwa yetu ni yapi. Wakiyafuata tutakipiga nao. Sawa. Na wakiona haitoshi, wananitaka zaidi, waje CRDB. Sawa, Confederation Cup waje tucheze FA. Sawa. Kombe zuri hili hapa, kombe tamu, nadhani wenyewe wanalitamani. Waje tupambane nao huku tukutane nao. Lakini mimi nina wasiwasi anaweza asifike kwa staili ile ya jana.
Na huko akakimbia.
Huku anaweza asifike ndugu yangu.